Serikali yetu imeendelea kutekeleza ujenzi wa barabara zote nchini, tena kwa kiwango cha lami. Sasa hivi tunakamilisha barabara zinazounganisha mikoa. Huku kwenu tumemaliza barabara ile inayotoka Tunduma kwenda Rukwa, inayoenda Mpanda, pita pale Kibaoni, na pale Mpanda tunajenga barabara na mkandarasi yuko kazini anakwenda kutokea Uvinza, na pale Uvinza tayari kwenda Kigoma na Tabora, wajenzi wapo wanaendelea. Mkoa wa Songwe ni mkoa mpya na barabara yake ni hii, na mwanzo tulikuwa tunatumia ile ya Chunya ikiwa mkoa wa Mbeya yote, ambako tayari tushaanza kujenga barabara kutoka Mbeya mpaka Chunya, tunakwenda kuunganisha na Tabora, na kule tayari taratibu zimekamilika. Sasa tumeingia barabara hii baada ya mkoa huu kuwa mpya. Tunataka sasa kutoka Mbeya kwenda wilayani Songwe, Songwe kuunganisha Kibadali hapo hapo Mkwajuni kwenda mpaka wilaya jirani ambayo pia tutakuwa tunapita kwenda Tabora kuunganisha Tabora. Barabara hii tumeanza Mbeya, tumeanza kuwajulisha wananchi wote waliojenga mita 40 waanze kuondoka kupisha ujenzi. Ujenzi wa barabara lami una awamu tatu. Awamu ya kwanza ni wataalamu kupita kuona kwamba barabara hii inaweza kujengwa wapi, kunahitaji daraja wapi, wapi karavati, wapi kunahitaji udongo wa aina gani. Hiyo ndio hatua ya pili. Hatua ya pili, hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kujua gharama ya daraja hilo, karavati hilo, udongo huu tutaupata wapi, kokoto tutapata wapi. Na awamu ya tatu sasa ni kuanza ujenzi. Serikali imeanza kutengeneza kuijenga barabara hii, lakini tumeanza na awamu ya kwanza, tumeweka X barabara yote mpaka Songwe, lakini nimeshaziona na tulishatoa fedha kwa ajili ya kulipa wale ambao watakuwa wamekutwa na zile alama. Wakishalipa tayari wananchi mtaambiwa mbomoe. Kisha bomoa, na wakati huo kazi ya pili itakuwa imeanza ya kujua thamani. Hiyo ndio njia ya kujenga kwa lami.